Sisi Tanzania tumebarikiwa sana kwamba taasisi zote za dini zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali za kushiriki kwenye maendeleo ya nchi hii. Maendeleo hayaji kama hatuna maadili ya watu, amani, utulivu, kudumisha mila ya mahali husika. Haya yakikaa pamoja, unakuta nchi inakwenda, kwa sababu kila mmoja anapata nafasi ya kushiriki kwenye mambo yake.
Bila shaka.
Kwa taasisi za dini kwenye nchi hii na taasisi yetu hii ikiwemo, ina mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Na ndio kwa sababu leo hata nyie mkitualika kwenye shughuli zenu tunashiriki, mkiwa na changamoto tunazitatua.
Bila shaka.
Na niendelee kuwahakikishia serikali yetu hii ambayo inathamini na kuheshimu mchango wa taasisi za dini na nyie mkiwemo, tutaendelea na kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba mipango yenu, utekelezaji wenu, tathmini zenu zikileta tathmini ya mafanikio tunashukuru. Mkija na tathmini ya changamoto kwenye maeneo kadhaa tutashiriki pamoja. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya kiongozi wa nchi, mama yetu, rais wetu, kwamba fanyeni kazi zenu kwa uhuru mkubwa.
Asante sana.
Shirikianeni na vyombo vyote vya serikali. Kutoka hapo mlipo, leo mmeshapata eneo Tabora. Hapo mlipo kuna serikali za mitaa, watashirikiana na nyie. Kuna uongozi wa kata hiyo, watashirikiana na nyie, wilaya, mkoa, mpaka huko tuliko sisi.